Crazy Rocket now available on PMBet.
Afisa habari amesema kama Simba na Yanga wanamtaka Elvis Rupia na wakafika pale ambapo sisi tunapopataka, tuko tayari kuwauzia huyu mchezaji. Kumbuke tu Rupia kwa siku ya jana alirejista mabao mawili akaifanya timu yake kuondoka na alama tatu zote kutoka kwenye miguu yake.
Msimu wake wa kwanza wa mwaka juzi nadhani alikuwa kwenye ligi ya Kenya, si ndio? Alifunga zaidi ya magoli 25 plus. Baada ya hapo wakamchukua Singida, na mechi yake ya kwanza ilikuwa ni Singida dhidi ya Future, ambao Singida waliibuka na ushindi wa goli 1. Game yake ya kwanza akascore pia goli lake la kwanza. Pale tu ilianza kutuonyesha kwamba ni mshambuliaji wa aina gani, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kwa vilabu vya Simba na Yanga kumchukua mshambuliaji kama huyu, kwa sababu ametoka kwenye ligi ya Kenya ambayo haina ushindani huo mkubwa. Mnaweza mkafanya kamari kwenda kumsajili afu mwisho wa siku asije akawapa zile namba ambazo mlizomuona nazo kule nchini Kenya. Lakini yeye mwenyewe kuna siku pia pakati alizungumza kwamba miezi 6 kwake ya mwanzo ilikuwa ni migumu sana kwenye ligi ya Tanzania. Kuna muda ilifika hatua alikuwa anatamani kuweza kuondoka kwenye upande wa klabu ya Singida. Kwa hiyo amezoea na sasa hivi ana zaidi ya msimu mmoja kwenye upande wa ligi yetu ya Tanzania, lakini bado anaendelea kuweza kutoa namba ambazo tumekuwa tunaziona. Kumekuwa kuna shida moja, mchezaji anaweza akawa ana perform vizuri kwenye timu za daraja la katikati, lakini kusema uje kumleta kwenye majukumu mengine inawezekana kwake ikawa ni changamoto. Kwanza pressure ya mafanikio ya ile timu ambayo anaenda kwenda kuichezea, lakini na malengo pia ya timu kwa huyo mchezaji husika. Kwa mfano alikuwepo Prince Dube kwenye upande wa kikosi cha Azam. Kila mmoja alikuwa anajua ubora wa Prince Dube namna ambavyo ulivyo. Simba walitokea pia kwenda kumtaka Dube kwa mkopo kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kutibu kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini angalia Dube baada ya kutoka Azam FC na kwenda kujiunga na klabu ya Young Africans, vitu vimeenda kubadilika kwa sababu unatoka kwenye timu ambayo haina pressure ya ubingwa, haina pressure ya kushiriki michuano ya kimataifa. Unaenda kwenye timu ambayo chaguo lao la kwanza yani baada ya msimu kuweza kumalizika, timu inatakiwa kuweza kumaliza ikiwa na mataji pamoja na medali. Lakini pia chaguo lao la kwanza ni timu kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kama mchezaji ukipewa haya malengo na haukuwa tayari kwa ajili ya kwenda kuyatumikia, mwisho wa siku lazima uweze kufeli. Lakini kwa hichi ambacho anachokionyesha Elvis Rupia, nadhani pengine ni muda sahihi, anaweza akawa ni sehemu ya wachezaji ambao wakaenda kwenda kupambana kwenye hivi vilabu. Ilitokea kwa mchezaji kama Fernandez, alikuwa nani yule wa Singida? Bruno Gomez.
Bruno Gomez.
Yes. Baada ya kuperform msimu wa kwanza, ofa nyingi ziliibuka. Tukawa tunasikia Simba anamhitaji, Young Africans nao pia wanamhitaji. Wakati Yanga wanaenda kumhitaji Bruno, kipindi hicho kocha wa Singida nadhani alikuwa ni Hans, akawashauri akaambia kwamba hapana, huyu kaperform tu msimu mmoja, hebu mpeni huu msimu wa pili muone performance yake itakuwa vipi. Na kweli baada ya watu kumsikilizia tena msimu wa pili, performance ilionekana iko down zaidi. Na maana kama kuna mmoja yote angejichanganya kwenda kumchukua Bruno, it means kwamba kwenye huo msimu ambao ulioweza kuweza kutamatika, pengine angekuwa yuko chini ya nini? Chini ya kiwango. Kwa hiyo shida naiona ni pressure ya wachezaji ambao wanaenda kwenda kukutana nazo kwenye hizi timu mbili.
Okay. Lakini kwa nini hizi timu ambazo ziko mid zitakapokuwa tu na mchezaji ambaye ana perform vizuri, fikra ya kwanza ni kumuuza? Why not sustain huyo mchezaji ili akupe kile ambacho anaendelea kukupa ufike na wewe huko juu?
Kwenye kusustain sasa, una sustain vipi? Na ambition ya mchezaji ni ipi? Unaweza kawa unataka kumsustain wewe, yeye akawa anawaza kutoa ndoo ya ligi kuu. Ni aghalabu sana Rupia kutoa ndoo akiwa na Singida. Yaani ni ukweli ulio wazi, yani ni asilimia chache sana. Lakini anakuwa na possibility kubwa pale ambapo atakuwa Simba, Yanga. Kwa hiyo ambitions za mchezaji, lakini pia tukija kwenye msuli wa kipesa, Singida wana hela, lakini hawawezi wakacompete na Young Africans. Mtu anayelipwa pesa nyingi Yanga huwezi ukamcompare na yule ambaye analipwa pesa nyingi Singida. Unaweza kukuta Singida labda aliyejipiga piga sana labda anaweza akachukua 20. Lakini Yanga hizo 20 Watu wanazigawa za kutosha tu. Kwa hiyo nafikiri ambition ya mchezaji, lakini pia msuli wa kipesa. Lakini pia umezungumzia hapo juu sasa swala la Ayubu kwenda Kariakoo. Ni ngumu sana kuignore numbers ambazo amekuwa akiziregister Rupia, na huwezi ukasema hana consistency kwa sababu ni almost kila msimu anakupa 10 plus goals. Ligi ya Kenya akafanya hivyo, walikuwa anakupa over 14 plus goals kwenye misimu ambayo alikuwepo ndani ya ligi kuu ya Kenya. Ni mchezaji ambaye is hungry, ni mchezaji ambaye anatamani kuendelea kufanya vizuri na anatamani kuwa bora kuliko ambavyo alikuwa jana. Kitu pekee ambacho naona kinaweza kikamkwamisha kwenda hivi vilabu age yake. Sasa hivi ana miaka 29, April tu hapo anakuwa na miaka 30. Na ukiangalia hivi vilabu vimekuwa vikiimba kwamba vinatoka huko, vinatoka kusajili wachezaji wenye umri mkubwa.
Okay.
Lakini kwenye football tushai kuona wachezaji ambao wanasajiliwa kwa ajili ya quick fix, yani short term plan, kwa ajili ya kutatua tatizo la muda fulani. Tunaweza kukuta kuna mtu anamchukua kwa mkopo wa miezi 6, shaiona United sijui anamchukua Odion Ighalo.
Ni kama vile alivyomchukua pia Kevin Nash Yanga.
Ya
Yes, kutatua tatizo la muda mfupi.
sasa haijathibitishwa bado. Wanataka kutatua tatizo la muda mfupi. Kama wanataka kufanya hivyo, kufanya ile quick short time fix, Rupia is the guy. Yani atakupa numbers popote alipoenda, tangia yupo ligi kuu ya Kenya mpaka amekuja ligi kuu ya Tanzania. Lakini wakitaka kustick na kile project ambazo wao walikuwa wanazitengeneza, it's not a good fit. Kwa hiyo nafikiri vilabu wao ndo wataamua ni nini wanataka, ni either ni quick fix au wanataka long term plan. Lakini pia unaweza ukawa na quick fix huyu akaendelea kuwaambukiza hawa vijana wako ambao wanataka wawe kuwa bora na wote mkaenda kwa pamoja.
Okay. Sawa, Mwanaspoti wamesema Amorim maanika mikakati yake. Aha, lakini hapa kuna Manchester Derby Jumapili hii saa 1:30 usiku. Kwa maana hiyo tunatoka
Pwagu na pwagu.
tuna imagine siku itakuwa nzuri.
Sasa kuna mtu ambaye alikuwa anawatamani Manchester City, nataka nikamuone Jumapili. Na siku hiyo bwana tukitoka
Zaka anapigaje? Zaka anapigaje? Zaka anapiga
kwenye mechi ya Simba hapa, naomba tu drop pale chini tukaangalie mechi kwa pamoja.
Ne.
wapi?
Pale chini pale tunapokulaga.
Fresh.
Au nataka kuangalizie Kigamboni.
Hapana, hiyo mechi
Hivi hatuwezi tukaangalia hapa kwani?
Nataka
tunaweza sema ya tutafanya hivyo.
quality kidogo.
Tutafanya namna.
Tutafanya hivyo. Yaani natamani mechi tuangalie wote kwa pamoja.
Itabidi namna itafutwe. Kama tunaweza tukaangalisha kwenye ile screen yetu ya uchambuzi ile.
Itakuwa unyama unaomwagika,
Imagine.
Basi imeisha.
unyama unaoendelea.
Mimi natamani sana tuangalie mechi tukiwa pamoja.
Tukiwa pamoja tutakupiga.
Yes.
Na hivi sisi tuko wengi.
Afu ubaya ni kwamba baada ya kumalizana na huyu pwagu wa Jumapili nakutana na pwagu wiki ile inayokuja kwenye hatua ya robo finali.
Kwa hiyo maisha ni mazuri.
Maisha.
Maneno hayo.
Sawa, mpango mzima umeandikwa hapa kwenye ukurasa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Wanasema kocha Mikel Arteta amefichua kuwa Arsenal iko katika mpango wa kuimarisha kikosi kwenye dirisha lijalo la Januari, ikiwa pamoja na kuuza na kununua mastaa wapya. Wameandika hapa kwamba Arsenal haijapoteza mchezo katika mechi 14 zilizopita kwenye uwanja wake wa nyumbani, na inayofuatia ni Arsenal pamoja na Everton saa 12 za jioni kwa siku ya kesho ya Jumamosi. Madrid yapanga jambo, dili la Davies.